Na leo tumebahatika kuwa na mbunge wa Bariadi Mashariki, Mheshimiwa John Momeso Cheyo, na tunafurahi sana kwamba ameweza kutupatia nafasi sisi vijana wa hapa Uingereza kutuambia machache kuhusu kazi yake na ni nini kinachoendelea huko nyumbani. Karibu sana.
Asante sana.
Ningependa kujua kuhusu wewe binafsi na chama chako cha UDP, na je, kuna mafanikio gani kama wapinzani mmeweza kuleta katika serikali yetu?
Kwanza mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana vijana kwa kunitafuta naweza kueleza mambo ambayo sisi kama chama chetu cha UDP ambacho tunafikiri kwa kwamba tumefanikiwa katika muda ambapo tumekuwa katika bunge la Tanzania na tukishiriki katika maamuzi mbalimbali katika taifa letu. Mimi naona jambo la kwanza ni kwamba UDP imekuwa ni mfano mzuri wa kuonyesha jinsi gani watu wanaweza kutofautiana katika siasa lakini wakabakia kuwa wamoja, ni kwa kwamba ni Watanzania. UDP tunathamini sana mtindo huo wa siasa kwamba tutofautiane lakini tubakie kuwa wamoja, yaani ni siasa bila kupigana. Naona hilo tumefanikiwa sana, na ndio maana salamu zetu za UDP zinasema UDP upendo, yaani wote tuko wa Tanzania lakini tunaweza kutofautiana kwa mambo mbalimbali. Lakini pia tumeweza kushinikiza maamuzi mbalimbali katika taifa letu. Mojawapo ambao naweza kukumbuka kwamba tangu tumeanza sisi katika siasa tumesema kwa kwamba ardhi ni mali. Tulikuta kwa muda mrefu ardhi yote inazungumziwa ni mali ya serikali, na ilikuwa ni vigumu sana mtu kuitumia ardhi kama ni kitu ambacho ni rasilimali. Sasa tumefika mahali 1998 imetungwa sheria namba 5 na namba 4 na namba 5, ambayo mojawapo ya mambo inasema kwamba Mtanzania sasa ardhi ulio nayo ni mali yako na unaweza ukaitumia pia katika sehemu mbalimbali kama kuweza kukopa na mambo kama hayo. Pia sisi kama UDP tumekuwa na msimamo imara sana wa kuweza kuwatetea wakulima, na zaidi kama mimi ambaye natoka upande wa wakulima wa pamba, nimekuwa kila wakati nikiwaambia kwamba mkulima ni mtu binafsi na ni lazima atetewe kwa njia zote, pasiwepo na amri nyingi za serikali ili aweze akauza pamba yake na kulipwa keshi. Nafurahi kusema kwamba katika miaka yote angalau kwa mara ya kwanza tumefika mkulima wa leo wa pamba ataanzia pamba yake kuuza kwa shilingi 1,100, na hapo bado nadai kwa kwamba kuna shilingi 200 zingine ambazo amekatwa kwa makusudi, na nikirudi nyumbani hili ndio ni jambo ambalo nitalopigania. Lakini pia tumekuwa na msimamo wa kuweza kuwatetea wafugaji kwa kusema kwamba ufugaji ule ni mali yake. Kwa hiyo sheria zozote zile ambazo zinazotungwa kwa ajili ya kumfanya mfugaji apunguze mali zake kwa lazima, sisi tunazipinga vibaya sana. Tunachosema ni kwamba pawepo na masoko, na ndio maana tunafurahi tunaposikia kwamba serikali inajenga kiwanda cha nyama pale Ruvu ili kuhakikisha kwamba kuna soko kubwa la wafugaji. Na pia tunaambia kwamba serikali iangalie mfugaji kwa kwamba hiyo ni biashara yake na ni mtu ambaye anahitaji msaada kama mtu mwingine yeyote. Na pia tumeshiriki katika mambo mbalimbali ya kutunga sheria, ya kuangalia vipaumbele, na kila siku sisi UDP nasema vipaumbele lazima viwe vichache. Mojawapo nafikiri nishati ni jambo la maana, na pia miundombinu zaidi barabara ambayo ni zaidi kijijini. Ukiweka barabara umeshafungua njia mbalimbali za kumaliza umaskini. Kwa hiyo naweza nikamaliza saa nzima nikieleza mambo ambayo tumefanya tangu tumekuwa katika bunge la Tanzania, na ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi wanaotusikiliza wataona kwa kwamba sio lazima tuwe katika serikali ili uweze kuwapatia watu faida. Hata ukiwa katika kambi ya upinzani bado unaweza kuwasaidia sana wananchi katika kuhakikisha kwamba serikali inatunga sheria zilizo sawa sawa na kwa kwamba inaweka vipaumbele ambavyo vitakavyofaa watu walio wanyonge.
Sasa nilikuwa nataka kufahamu kwa upande wako mheshimiwa, au kwa chama chako, swala la TANESCO Wewe kama mwakilishi wa wananchi bungeni unalichukuliaje au ni nini kinachotegemewa kufanyika?
Mimi naamini kabisa kwa kwamba hakuna nchi yoyote ambayo inaweza kuendelea bila kuwa na utaratibu au na uhakika wa nishati. Ndio maana mwaka huu serikali inazungumza juu ya nishati kuwa kipaumbele cha kwanza, na mimi nacho maoni yetu ni kwa kwamba isiwe maneno tu. Mungu katusaidia katika Tanzania kwa kwamba katupa vyanzo mbalimbali vya nishati. Tuna makaa ya mawe, tuna maji, lakini kikubwa zaidi sasa hivi kuna gesi nyingi sana. Kwa mfano kamati yangu mimi niko katika kamati ya hesabu za serikali na ni mwenyekiti, tulienda kule Mtwara. Mtwara tangu 2004 vimechimbwa visima 4 ambavyo sasa hivi kinachotumika na sio kwa ukamilifu ni kisima kimoja tu, nacho kinatoa umeme ulio na uhakika kule Mtwara. Mambo ambayo tuliyosikia kule ni kwa kwamba wale wawekezaji waliomba serikali waweze wakaweka mitambo ya kufua umeme mpaka megawati 300, lakini walichotaka ni kwa kwamba serikali ikubali kwa kwamba mteja wao ambao wanaweza kumsema kwenye benki wanapokopa fedha awe kwa mfano mojawapo ya makampuni yaliyo na dhahabu kama vile Barrick na makampuni mengine. Lakini serikali ikang'ang'ana tu pale pale kwa kwamba mnunuzi ni lazima asemwe kuwa TANESCO. Sasa ubaya mizania au balance sheet ya TANESCO wakati huo ilikuwa haiuziki. Kwa hiyo mradi kama huo haukuweza kufanikiwa mpaka leo umekaa tu. Sasa hivi tunaambiwa kwa kwamba kuna Wachina ambao wataweza kufua umeme pale kwa kutumia ile gesi mpaka megawati 300, lakini na hiyo inatupa sisi mashaka kwa sababu sio tu mambo ya kufua umeme, lakini pia ni lazima kutengeneza na njia, yani transmission lines. Tunafikiri kwa kwamba serikali haijawekeza ya kutosha katika hizo njia au transmission lines. Kwa ushauri wetu sisi katika UDP ni kwamba TANESCO kama inavyokaa imebanana mno. Ina kazi ya kugenerate au kufua umeme, ina kazi ya kujenga transmission lines kwa kushirikiana na serikali, ina kazi ya kuuza umeme au distribution ya umeme. Mimi nafikiri kwa kwamba huu mzigo ni mkubwa sana kwa TANESCO, na kwa kuwa juzi juzi hapa tumepitisha sheria ya PPP, yani Private Public Partnership, mimi nafikiri area kama hiyo ya kufua umeme au generation ingefanyika kwa kushirikiana na private sector zaidi. Kwa hiyo kungelikuwa na sekta moja ambayo haihusiani na TANESCO ambayo ikafanya kazi tu ya kufua umeme. Ile issue ya transmission line ni sawasawa na kujenga barabara, ni sawasawa na kujenga reli. Hiyo ni kazi ya serikali na ndio hapo mahali TANESCO inapaswa kuwepo. Mimi na uhakika hata hapa mambo ya kugawanya umeme na kuuza umeme pia inafanywa na watu wengine kabisa kama vile watu binafsi. Hiyo pia ni area ambayo mimi na hakika ingeweza kufanya vizuri zaidi na watu binafsi, hata kama kwa kushirikiana na serikali au kwa kushirikiana na TANESCO. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hapa ni mageuzo makubwa kwa namna gani tunavyopata umeme na ni nani anayeongoza katika kupata hiyo kitu muhimu kama nishati. Kwa hiyo hapa ni maamuzi ambayo yanayotakiwa, lakini sio mipango tu. Mipango iko mingi na inaeleweka, lakini maamuzi ndio yanayotutatiza Tanzania. Ningekuwa rais mimi kesho ningeigawanya TANESCO katika sehemu tatu, au ningegawanya hilo jambo katika sehemu tatu: moja kufua umeme, lingine kufanya transmission, na jambo lingine shauri la mambo ya kuuza umeme. Kwa hiyo mimi nafikiri kama serikali ikifuata baadhi ya ushauri wetu, tutafika mahali ambapo jambo hili tunalimaliza kabisa. Sasa hivi umeniambia juu ya Symbion, wale hawawezi wakafanya lolote kwa sababu watu wa Songas walipojenga ile pipeline kwenda Dar es Salaam waliitengeneza tu kwa ajili ya mahitaji yao.
Kwa hiyo hata ile gesi pamoja kwamba kule Songosongo kuna gesi, lakini ile gesi pipe iliyowekwa pale ni ndogo ambayo haiwezi ikakidhi mahitaji ya kampuni yoyote. Ndio maana tunafanya makosa kila wakati, na hili wengi wetu nafikiri kwa kwamba ni jambo ambalo lazima tuliwekee umuhimu. Kama ingewezekana, mimi mambo ya nishati yangetengenezwa kamati yake maalum ambayo ni kamati iliyo na nguvu ya kuhakikisha kwa kwamba rais anafanya maamuzi ambayo yanayotufaa Watanzania.
Nataka kurudi kwenye swala ambalo ni kwa nini mko hapa Uingereza.
Kwa jambo hili mimi sio msemaji wa watu ambao tumekuja hapa. Tumekuja wabunge wane. Niko hapa mimi, alafu Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ndio naibu spika, ndio kiongozi wetu. Kuna Mheshimiwa Angela Kariuki, kuna Mheshimiwa Azam Zungu. Sasa kwa jambo hili mimi siwezi nikasema mengi. Hilo ni jambo ambalo kiongozi wa msafara ndio angepaswa kulizungumza, lakini tu mimi niseme jambo moja la ujumla kwa kwamba naangalia katika mambo mbalimbali ambayo yanayosemwa na vijana na watu ambao wanaosoma Facebook, wanaosoma na sehemu zingine za mawasiliano, kwa kwamba Watanzania tunapenda sana kujilaumu, self assassination. Sasa kitu hiki kidogo mimi kinanipa shida. Nimekuwa hapa kwa karibu wiki moja, nimekutana na wabunge wengi, nimekutana na mawaziri na mambo kama hayo. Unapozungumzia juu ya kampuni yao ambayo tunazungumzia BA, huta mtu muona hata mtu mmoja akizungumza hiyo kampuni vibaya. Pamoja na maandishi, pamoja na hiyo kampuni kupelekwa kotini, bado wanajaribu kuona kwa kwamba wana jukumu la kuweza kuielezea kampuni yao vizuri ili iweze kuendelea kufanya biashara. Lakini kwa Watanzania, yani utashangaa. Hivi Tanzania sijui ni Tanzania ipi ambao watu wanaishi, kama ni ile Tanzania ambayo najua mimi au labda ni Tanzania ya mbinguni ambayo sijafika, sielewi. Watu wanaozungumza katika blogs mbalimbali ambazo nazosoma mimi, unaona kabisa hawa ni kama watu ambao wasiopenda nchi yao. Mimi nafikiri ni vizuri tukaweka uzalendo wetu mbele. Kwa sasa hivi kama mtu ungeweza kusema adui yetu ni nani? Adui yetu ni yule aliyetuibia. Kwa hiyo tunachotaka huyu adui asipate tena heshima eti ya kwa kwamba yeye ni mtu mzuri na nini. Yeye anakuibia kwanza, alafu unamrudishia hela, unamwambia hivi unanigawia kidogo kidogo jinsi ya mahitaji yangu. Hii kitu mimi nimeishi miaka mingi sijaweza kuiona katika dunia. Kama ni mtu amekuibia, unachofanya unampeleka kotini, unamnyang'anya kama ikiwezekana kile alichokiibia, na yeye asikuulize tena swali kwamba unaenda kufanya nini na hizo hela au ana chochote kile cha kufanya na hicho hela. Sisi kama Watanzania ni vizuri tungeshikamana wote tudai hizi pesa. Zikifika Tanzania tutajua la kufanya. Na kama kuna udhaifu wowote tutauangalia udhaifu wetu huko, kuliko kuanza kuishambulia Tanzania, nyinyi hamfai, nyinyi sijui wezi, nyinyi sijui corrupt. Hii wewe unaizungumzia Tanzania ya wapi? Mimi ningewashauri vijana mnaoandika katika mablogs haya, jamani, angalieni mama yenu ni Tanzania. Kumtukana mama yako ni sawasawa na kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo tu ndio ningeomba, lakini mengine makubwa ninaona mkuu wetu wa msafara ndio anapaswa kuzungumza juu ya jambo hili. Nimezungumza tu hili kama babu, nimezungumza jambo hili tu kama mtu mzima, kwa kwamba wote tushikamane kama Watanzania. Hiki ni chetu, tukipate bila masharti.
Kuhusu kamati ambayo wewe ndio mwenyekiti wake, ambayo ni kamati ya mahesabu kwa serikalini, ni majukumu gani ambayo unayo na umechaguliwaje kuwa kwenye hiyo kamati?
Uzuri wa katiba ya Tanzania, mojawapo ya kazi ambayo bunge iliyo nayo ni kudhibiti shughuli za serikali. Na unaposema kudhibiti shughuli za serikali, zaidi shughuli nyingi za serikali zinahusu ununuzi, zinahusu pesa.
Serikali ndio inakuja kwenye bunge kuomba kwamba tunahitaji fedha kiasi fulani tukajenge barabara, fedha kiasi fulani tukatumie kwa ajili ya elimu, tukachimbe visima, tuende kwenye afya na mambo mengine. Sasa bunge linatoa hizo fedha. Baada ya hapo ni tumetunga sheria na iko ndani ya katiba kwa kwamba watumiaji wa hizo fedha ni lazima wakaguliwe na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambao anaitwa Kiingereza Controller and Auditor General. Akishatoa ripoti yake Controller and Auditor General, hili ni ripoti kwa bunge ambayo ndio lilitoa idhini ya hizo fedha kutumika. Sasa bunge zima haliwezi likakaa likaangalia ripoti likawaita watu na mambo kama hiyo. Kwa hiyo serikali, bunge limechagua kamati tatu. Kamati moja inashughulikia tu serikali, hesabu za serikali, na ambayo ndio mimi ndio mwenyekiti, Public Accounts Committee. Kuna wengine wanashughulikia hesabu za serikali za mitaa ambazo ziko chini ya Mheshimiwa Mrema, na nyingine inashughulikia fedha ambazo zinaenda kwa ajili ya mashirika ya umma ambayo hii iko chini ya Mheshimiwa Zitto Kabwe. Utaona kwa kwamba wenye viti wote wale ni wanatoka kambi ya upinzani. Hii ni utamaduni karibu katika nchi zote za Commonwealth kwa kwamba mambo yote yanayohusu fedha na udhibiti wa fedha na hesabu za serikali ziangaliwe na kambi ya upinzani. Kwa hiyo ndio maana mimi nilipochaguliwa kuwa mbunge na nikawekwa na Mheshimiwa Spika ambaye ndio kazi yake kuchagua wabunge waende kwenye kamati mbalimbali, basi nilipoingia pale tumepewa fursa na kanuni za serikali, za kanuni za bunge kwa kwamba wabunge katika kamati hiyo wanachagua wenye viti wao, lakini kwa sababu kuna sharti pia kwa kwamba kwa sababu hii ni kamati ya hesabu za serikali, lazima achaguliwe kutokana na miongoni wa wajumbe ambao wanaotoka kambi ya upinzani. Kwa hiyo mimi niliposhinda Bariadi, na washukuru watu wa Bariadi kunirudisha bungeni, basi nilipofika pale nikachaguliwa na tulipoenda kwenye kamati wakaona Mheshimiwa Cheyo aendelee kushika wadhifa huu, na huu ni mwaka wa 10 ambao nimeshika wadhifa huu kama mwenyekiti wa hesabu za serikali. Na nataka kusisitiza hapa, tangu tumeanza kuendesha shughuli hizi mambo mengi sana yametokea. Kwanza tumeweza kuhakikisha kwa kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ana uhuru kamili wa kifedha, kimuundo na kuamua vitu gani ambavyo anapaswa kukagua. Kwa hiyo tumeimarisha sana sana ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambayo ni pamoja na kumtungia sheria ya ofisi hiyo. Lakini pia katika kanuni zetu tumeruhusiwa sasa kwamba tunaweza kumwita accounting officer au tunavyoita afisa masuhuli yoyote mbele ya kamera kama mnavyonihoji mimi, tukamhoji, na kama na madudu yake basi madudu hayo yataonekana mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya udhibiti ambao unaotokea. Tangu tumeanza kufanya shughuli za namna hiyo, tumeona hesabu nyingi za serikali kuu zimeanza kuwa ni nzuri zaidi. Zamani kulikuwa na watu wanapata hati safi asilimia 31, leo tuko kwenye karibu asilimia 78. Mwaka jana ilikuwa imeenda juu zaidi, imeteremka kidogo mwaka huu. Lakini pia watu wote wanajua kwamba wakifanya madudu wanajua wataulizwa, na wataulizwa mbele ya umma iliyowapa hizo pesa. Kwa hiyo hii ndio njia na ya kuweza kuhakikisha kwa kwamba kuna kuwajibika kwa matumizi yote ya fedha ya serikali. Na nafikiri Tanzania tunaweza kujivunia kwa kwamba angalau utaratibu huu unazidi kuimarika mwaka hadi mwaka. Na ndio maana nimefurahi sana hata nilipokuja hapa kuona kwamba hata serikali ya nchi hii imeanza kututaja kwa kwamba Tanzania kuna udhibiti wa hesabu za serikali unaokubalika kimataifa, kwamba hata pesa zao wanazopeleka kwa ajili ya kusaidia bajeti ya Tanzania unathibitiwa na kamati kama ya kwetu, unakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali.
Hata watu wengine ambao si wa Uingereza tu, donor agencies zingine zinafurahi kwa kwamba kweli tuna kamati na tuna bunge ambao linajali fedha za wananchi. Hiyo ndio kazi yangu.
Tueleze mambo yanayoendelea kule Bariadi na kuna maendeleo gani mpaka sasa hivi?
Kule Bariadi, watu wa Bariadi hata wakinisikia wanajua mambo yangu ni yale yale. Ya kwanza kwa kwamba wana uhakika mimi nitawatetea kwa kila hoja ya kuhakikisha kwa kwamba pamba yao inalipa. Na ndio maana mwaka huu tumepata bei ya 1,100, tunafurahi, lakini bado nimegundua kwa kwamba tumekatwa na wanunuzi shilingi 200 kwa kilo moja, ambao tunategemea mwaka huu tutakuwa na mazao karibu ya kilo milioni 60. Kwa hiyo unaweza kuimagine kwa kwamba tumenyimwa na wanunuzi karibu bilioni 60. Nitakaporudi bungeni naenda kuzidai hizi ili bei ya kuanzia iwe 1,300, na ni kuomba kwa kwamba ushindani uwe mkubwa ili mpaka mwisho wa msimu watu waweze wakapata 1,500 au zaidi. Ninachotaka mimi, njia ya kumaliza umaskini ni kuhakikisha kwa kwamba kila nyumba ina milioni 1 kwa mwaka wangalau. Na ndio maana naambia elfu kwa elfu. Wewe lima tu kilo 1,000 utapata bei ya 1,000, utapata milioni 1 katika familia yako. Mambo ya kuondoa umaskini sio maneno. Mambo ya kuondoa umaskini ni watu kuwapa mapesa ndani ya familia zao. Na ndio maana watu nilipoanza kusema kwamba mimi sera yangu ni kuwapa mapesa, walikuwa wananicheka. Hii ndio maana yake kwamba elfu kwa elfu milioni. Kwa kila Mtanzania, kila mkulima anaweza kutengeneza milioni. Lakini la pili, naendelea kuwatetea wakulima juu ya uhuru wao, kwamba nafikiri kwa kwamba wakulima bado wana sheria nyingi mno. Ukilima mahindi tayari DC ameshafika, usiondoe mahindi katika wilaya yangu. Sasa mimi nilime, wewe ndio uamue nauza wapi. Kuna wakulima kule sehemu ya Rukwa kule wana mahindi kibao, hawajui yatupe wapi kwa sababu ya sheria mbalimbali. Na ndio kila mara nasema kilimo kwanza hakiwezi kufanikiwa mpaka mkulima tumemfanya awe mtu huru, kwamba anatoa maamuzi yake na kama akilima aweze kuuza mahali pengine popote pale anapotaka. Lakini ukiacha hayo mambo ya kilimo, pia wapiga kura wangu ni wafugaji. Bado sasa hivi napambana na mambo ya hifadhi. Unajua tatizo nchi yetu ni kwa kwamba tunafikiria mara nyingine zaidi wanyama kuliko watu. Na mimi najiuliza, Mwenyezi Mungu alitoa hii ardhi ya Tanzania kwa wanyama au kwa binadamu? Watu tumeongezeka na sisi kule sehemu ya kwetu tumeongezeka tena kwa kiasi kikubwa, lakini ardhi inabakia pale pale na tunazidi kunyang'anywa ardhi yetu na hifadhi za aina mbalimbali. Sasa hivi ugomvi uliopo ni kwa kwamba sasa tupeleke wanyama wetu tukachungie wapi? Kwa sababu kila mara tumezungukwa, kila mara tumebanwanwa. Kwa hiyo itakuwa jukumu langu sasa, ndio napigana kule ndani ya bunge kwamba ikiwezekana tupunguza baadhi ya sehemu ambazo tumezitenga kwa ajili ya wawindaji kutoka nje, au tuangalie utaratibu kama ule wa Ngorongoro ambapo wa ng'ombe wa Masai wanachunga pamoja na wanyama. Na mimi nimeingia juzi juzi tu hapo Ngorongoro na kuta Masai ameshika fimbo yake, ng'ombe ziko pale, pundamilia wako pale. Kama inawezekana Ngorongoro, sioni kwa nini katika, sisemi Serengeti, lakini nazungumza katika mapori ambayo yanayotuzunguka, kwa nini tusiweke utaratibu ambapo tunachunga kwa pamoja? Hiyo itaweza kutuhakikishia kwa kwamba ng'ombe ambazo ndio utajiri, ng'ombe watu wanazichukia, lakini mimi nikwambie ng'ombe ni sawa sawa na wazungu wanasema forced savings, yani ni akiba ambayo unaiweka kwa lazima. Na ukianza kuuza ng'ombe lazima ukamtafute mke wako muulize, lakini kama una pesa mfukoni tu unachomoa moja unaenda kunywa pombe, hazikusaidii. Kwa hiyo serikali imeshindwa kuelewa hili kwamba ng'ombe ni utajiri, utafute njia ya kuweza kuwasaidia hawa matajiri hawa waweze wakatumia hizo pesa zao vizuri zaidi. Kwa hiyo naendelea na juhudi hizo. Lakini licha ya hivyo, maendeleo ya zaidi vijijini ni barabara vijijini. Ndio maana kila panapokuwa na tatizo la daraja, mimi utanisikia napiga kelele sana. Daraja hivi sasa na madaraja, daraja moja nilishapewa mwaka jana na Mheshimiwa Rais, namshukuru sana, la Gambasingu, lakini sasa na daraja la Gamaroha na Na napigania na daraja Bukingwamizi napigania, kuna madaraja mengine ambayo yamefanikiwa. Tukipata njia au tukitengeneza rural roads, hilo ndio zinafanya watu waondoshane umaskini na wanaweza wakajisaidia wao wenyewe. Baada ya kusema hayo, mambo ya elimu pia ni ya muhimu sana, na mimi hata siku moja kila siku nashabikia kwamba tukiweza kuchangia kujenga shule, kujenga madarasa ni jambo hilo jema. Kitu ambacho watu wangu wananijua ni kwamba sitaki michango ya kudhalilisha watu, michango ya kwenda kuchukua godoro la mtu, michango ya kwenda kuchukua mabati ya mtu. Hiyo ndio sitaki. Nasema tuchange awamu kwa awamu. Tukifanya hivyo watu wote kwa namaliza matatizo yetu mwaka hadi mwaka. Na zaidi tukiwa na pamba ni vizuri zaidi tukachanga wakati wa pamba, wakati tumeuza, ili tuweze tukatoa fedha iliyo nyingi zaidi. Kwa kuna mambo mengi ambayo nawashughulikia, kuna mambo ya maji, Nkoma pale nimepeleka wataalamu, nimepeleka kamati na sasa hivi nafikiri hata wizara yetu sasa itaanza kufuata tunayosema kwamba usijenge malambo ya maji bila kuweka miundombinu ya kuyagawanya haya maji. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba mimi nashukuru kwamba watu wa Bariadi wananiamini kwa kunipeleka bungeni, pia wananipa nafasi ya kuweza kuzungumza mambo ambayo nayozungumza hivi sasa kwa watu wengine ambao hawajanipeleka ndani ya bunge la Tanzania.
Jambo la mwisho kabla hatujamalizia, ningependa tu kukuuliza, ungepata nafasi ya kuwa rais wa Tanzania, ni mambo gani matatu ambayo wewe ungeweza kuwafanyia wananchi ambao unaona labda kuna upungufu?
Lazima nikubali historia na nijua kwamba nishajaribu kuwa president wa Tanzania mara mbili, lakini kura hazikutosha. Na mimi silalamiki kwa sababu wakati ule ndio tunaanza mfumo wa vyama vingi, watu hawaelewi sawa sawa, na unajua kwamba nilipokuwa naeleza baadhi ya sera zangu watu walikuwa wananicheka, lakini ndio yanayotokea kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama ningekuwa president wa Tanzania, vitu vingapi ambavyo vitatu ambavyo ningeviwekea muhimu? La kwanza kabisa ni kumkomboa Mtanzania kutokana na lindi la umaskini. Na njia ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba chochote anachofanya anajiona ile ni biashara yake, na lazima apate ziada ya gharama anazoweka kwenye shughuli hiyo. Ndio maana napozungumzia wakulima nasema mkulima, hii ni biashara yako, wewe tukufundishe namna ya kutengeneza pesa nyingi zaidi ili kuhakikisha kwamba unajikomboa katika lindi la umaskini. Kwa hiyo la kwanza. La pili, njia ya kumsaidia mtu kuondokana na lindi la umaskini ni elimu. Hilo ni la pili kabisa, kwa kwamba watu wetu wengi wanadanganywa kwa mambo mbalimbali, hata kwa kupiga kura. Mtu anaweza akahongwa shilingi 500, akatoa kura yake kwa mtu ambaye literally atamwangamiza. Kwa hiyo lakini kama mtu amesoma, ameelimishwa, na hakika kwa kwamba atakuwa na maamuzi ambayo yaliyo bora zaidi. Lakini la tatu la maana ni kuhakikisha kwa kwamba nchi yetu inafunguliwa kinjia, yaani infrastructure. Hivi vitu ni vya maana sana. Tunapozungumza infrastructure, miundombinu ni pamoja na miundombinu ya nishati, ni pamoja na miundombinu ya barabara, ni pamoja na miundombinu ya maji na vitu kama hivyo. Na hii ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba miundombinu ipo pale ili watu waweze kuitumia kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania mpya yenye manufaa kwa kila mtu.
Asante sana ndugu mheshimiwa kwa muda ambao umeweza kutupatia sisi vijana wa London na kutuelezea mambo unayoyafanya huko nyumbani. Na jambo la mwisho kabisa kabla sijamaliza, napenda utoe wito wako kwa vijana. Ni nini ungependa kutuambia vijana ambao tunaishi ughaibuni?
Mkiwa hapa, kama mmekuja hapa kwa ajili ya kusoma, soma sana. La pili, kama umepata nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi vizuri na tengeneza fedha nyingi. La tatu, mjue kwa kwamba Tanzania kila mwaka inakuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi kuliko mahali popote pale duniani.
Kumbuka nyumbani.
Asante sana mheshimiwa, nakutakia kazi njema ya kutuwakilisha huko nyumbani, na Mwenyezi Mungu azidi kukujalia na kukupatia afya njema.
Asanteni sana. Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Na nyinyi mkae salama, mkumbuke kurudi nyumbani.
Asante sana. Asante, tutarudi.
Asante sana.
Asante.
Asante.